Leo ndugu waandishi wa habari, tuna tukio moja tu kubwa, na leo tunatoa taarifa kuhusiana na kukamilika kwa awamu ya kwanza na kufunguliwa kwa awamu ya pili ya udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2020 2022 2023. Kukamilika kwa awamu ya kwanza na kufunguliwa kwa awamu ya pili ya udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo wa 2020 22 23. Ndugu waandishi wa habari, tunapenda kufahamisha umma na wadau wa elimu ya juu nchini kuwa awamu ya kwanza ya udahili kwa ngazi ya shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2022 23 imekamilika na majina ya waliodahiliwa, wale ambao wameshapata udahili, majina yao yanatangazwa na vyuo husika. Vyuo husika vya elimu ya juu ambavyo waombaji wa udahili wameomba ndio vinavyotangaza majina ya wale waliopata udahili. Katika awamu hii ya kwanza jumla ya waombaji 106,295 waliweza kutuma maombi ya kujiunga katika vyuo 76 vya elimu ya juu ambavyo viliruhusiwa na mamlaka husika kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Katika mwaka huu tulikuwa na jumla ya program 757, na sasa hii ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa na 724. Kwa hiyo kuna ongezeko hapa ambalo utaliona. Lakini vile vile tuna jumla ya nafasi ya 172,168 ukilinganisha na mwaka jana ambapo tulikuwa na 164,901. Kwa hiyo hapa tuna ongezeko la asilimia 4.4. Ongezeko la nafasi kwa shahada za kwanza katika vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania kuna ongezeko la asilimia 4.4 ukilinganisha na mwaka uliopita wa masomo, yani 2021 2022. Ndugu waandishi wa habari, katika awamu hii ya kwanza jumla ya waombaji 75,163 ambayo ni sawasawa na asilimia 70.7 ya waombaji wote hawa wamefanikiwa kupata udahili katika vyuo vya elimu ya juu ambavyo nimesema vilikuwa vyuo 76. Idadi hii ya waombaji ukilinganisha na miaka iliyopita, mwaka huu tulikuwa na waombaji 106,295, lakini ukilinganisha na mwaka jana ambapo katika awamu ya kwanza tu walikuwa 92,809, na hata ukiangalia kwa miaka mitano iliyopita kunaonekana kwamba mwenendo ni kwamba kila mwaka kunakuwa na ongezeko la waombaji hasa katika ile awamu ya kwanza. Sasa hapa nitoe wito kwa waombaji ambao wamedairiwa zaidi ya chuo kimoja. Katika wale waombaji niliowasema ambao wameshapata nafasi wako 75,163. Kati ya hawa wengine wamedailiwa zaidi ya chuo kimoja, na hawa wako 38,157 wamepata udahili zaidi ya chuo kimoja. Sasa hawa tunawasisitiza kwamba waweze kuthibitisha katika chuo kimojawapo wanachokipata. Watatumiwa ujumbe wa siri ambao utakuwa na namba ambazo zinawaonyesha kwamba hizo namba waweze kuzitumia kuweza kuthibitisha udahili wao katika chuo kimojawapo ambacho huyu mdahiliwa anakipenda. Na hii sasa ni kuanzia leo tarehe 24 Agosti mpaka tarehe 6 Septemba. Kwa hiyo wajitahidi katika kipindi hiki waweze kujithibitisha katika chuo wanachokipenda. Sasa orodha ya hawa, kwa mfano mtu hajaweza kuona katika ile akaunti yake kwenye chuo husika, lakini orodha yao inapatikana pia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, www.tcu.go.tz. Ukiingia pale utaweza kuona orodha ya wote waliodailiwa zaidi ya chuo kimoja. Endapo mdailiwa hajapata ile namba yake ya siri ya kujithibitisha, aingie kwenye akaunti katika chuo chochote katika hivyo, Alafu ataweza kurequest ule ujumbe mfupi. Huo ujumbe unakuja kwa njia ya SMS kwenye simu au kwenye barua pepe ambayo aliitumia wakati wa kuomba udahili. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hili ni muhimu sana kwa waombaji hawa kuweza kujithibitisha katika chuo kimojawapo. Jambo lingine kama nilivyosema ni kufunguliwa kwa awamu ya pili ya udahili kwa mwaka wa masomo 2022 2023, na napenda kuutangazia umma kwamba awamu ya pili ya udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2022-2023 imeanza rasmi leo tarehe 24 Agosti 2022 na hii itakamilika tarehe 6 Septemba 2022. Kwa hiyo tume inawasisitiza waombaji wote wale ambao hawakuweza kupata udahili katika awamu ya kwanza au hawakuweza kutuma maombi yao, basi waitumie fursa hii vizuri kuweza kutuma maombi yao katika vyuo wanavyovipenda. Ikumbuke kwamba maombi yote ya udahili yanatumwa katika chuo ambacho muombaji anakipenda. Kwa hiyo jambo lingine kubwa hapa ni naendelee tena kusisitiza kwamba waombaji hawa kabla ya kutuma maombi ni vizuri wakasoma ile miongozo. Wakiingia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu watakuta vile vijitabu vya admission guidebook kwa watu wa kidato cha sita, lakini kwa wale ambao wana sifa zingine kwa maana ya diploma au sifa nyingine nje ya hapo. Kwa hiyo wafungue hivi vitabu waweze kusoma miongozo kuweza kujua kwamba kwenye ile program anayoitaka ana sifa stahiki au hana. Lakini vile vile wanapoingia katika mifumo au tovuti ya vile vyuo wanavyovipenda, ni vizuri pia wasome ile miongozo kabla ya kutuma maombi. Ndugu waandishi wa habari, wito mwingine kwa waombaji wa udahili. Waombaji wa udahili wa shahada ya kwanza wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili au kujithibitisha kwa chuo kimoja yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Na endapo mdahiliwa anaona kwamba anapata changamoto, vile vile anaombwa kwamba awasiliane na chuo husika. Kwa hiyo akipata changamoto ya aina yoyote awasiliane na chuo husika. Niendelee pia kuvikumbusha vyuo vikuu vyote na vyuo vya elimu ya juu vyote kwamba waendelee kuweka haya madirisha madawati yao kwa ajili ya kusaidia waombaji wote wa udahili. Na hapa pia nisisitize kwamba wahakikishe kwamba taratibu zote za udahili zinafanywa kama vile ambavyo zimetolewa na kama ambavyo zimekubaliwa na wadau mbalimbali. Na hii ni muhimu ili kuondoa changamoto zozote ambazo sio za lazima. Kwa hiyo niombe kwamba vyuo vyote vya elimu ya juu vihakikishe kwamba yale madawati yanakuwa wazi na waombaji wa udahili ambao wana changamoto za aina yoyote waendelee kusaidiwa kuweza kutatua hizo changamoto. Lakini hata tunapokwenda kwenye hili dirisha la pili, basi kanuni na taratibu na miongozo yote ambayo imewekwa ya udahili ifuatwe kama ambavyo inatakiwa. Naomba pia nitoe tahadhari kwa wananchi kuepuka kupotoshwa na watu wanaojiita mawakala au washauri wanaodai wanatoa huduma ya jinsi ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Wakati kunapokuwa na jambo kubwa kama hili, wanaweza wakatokea watu ambao wakajiita aidha mawakala au kusaidia katika namna ya kujiunga katika vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Kama nilivyosema, vyuo husika ndio vinavyohusika na taratibu zote za udahili, na vyuo vimeweka madawati ya kuweza kusaidia wananchi na wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vyao. Kwa hiyo niombe wananchi wote kwa ujumla kwamba pale wanapotaka kufanya lolote, wanataka kupata ushauri, basi wawasiliane na vyuo husika ili waweze kupata ushauri ulio sahihi.